Sasa tuanze na ticha, alafu unampa mdau tumalize jamani.
Ndugu mtangazaji, nashukuru sana kwamba rais wetu tunaona kwamba anafanya mabadiliko ya kuwabadilisha baadhi ya viongozi pale tunaona kwamba ma-DC wanabadilishwa leo hivi kesho vile. Hii mara nyingi inatokana na kutokana na ule utendaji pamoja na maadili ya wale viongozi. Kwa mfano kilichotokea juzi huko Longido, unaona kabisa kwamba DC ni tunasema ni ndio mwenyekiti wa usalama katika wilaya ile, lakini zile taarifa zilizokuwa anazitoa kwa jamii inaongeza maswali mengi kwa jamii ya kwamba matatizo tunayokuta kwenye jamii mara nyingi huwa wanayajua serikali, na kama sio serikali basi kuna baadhi ya viongozi wanahusika, na yeye mwenyewe amekiri kwamba katika harakati za hapa na pale wao wanahusika. Kwa hiyo mama kufanya vile ni kile kitendo cha yeye kuruhusu kwanza uchunguzi ufanyike, lakini cha pili kwamba sasa tuanze kugundua kabisa kwamba viongozi wetu mara nyingi wanaokwenda kuchaguliwa, aidha kuna vitu wanavifanya huku chini ili vionekane, basi vinaweza vikawa vinawaumiza baadhi ya wengine, kama sio kuumiza basi ni ili viongozi waone ili waweze kuwachagua. Lakini mimi niseme tu kwamba hichi kitendo cha kuwabadilisha ma-DC na viongozi wengine ni hali ya kawaida ya kuona kwamba utendaji unafanyika na mabadiliko yanafanyika. Asante sana.
Kwenye hili namuunga mkono ticha, ni utendaji wa kazi. Na nimeona pia amsha ndugu yangu Mwaipaya kapelekwa Mtwara, katolewa kule Mwanga, katolewa pia kuna dada yetu pia Halima naye katolewa. Kwa hiyo ni utendaji wa kazi, lakini pia isiishie hapo tu kwamba yule kafanya moja mbili tatu kaekwa pembeni, lakini pia achunguzwe kauli zake. Na maana yale matukio yalikuwa yanafanyika porini, atuambie ni yepi, waganga au ni nini? Nadhani hao alikuwa anaenda kuchimba dawa, atueleze ni nini kilichofanyika baada ya kuondolewa pale. Asante.